Kwa mtazamo wangu kuhusu bodaboda anaharibu, bodaboda anaharibu kwa sababu hapo chanzo kikuu cha maneno haya ni kuharibu, si ndio? Na hivyo basi ukisikia mwana bodaboda anaharibu, yaanza na wewe mwenyewe umebebwa.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine right. You are watching this video from. Guys, if you are new here, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Guys, tuko nini Hustle Mtaani. As you know, hapa tuko na msee hapa anafanya kazi yake ya kuhustle na tunataka tupige naye story kiasi. Sababu kuna story mingi kuhusu hii story na manduthi nini. Sasa imefika mahali tunataka tusikizie, je, hiyo story yote yenyewe inaongelea, je, ni ya ukweli ama ni ya urongo? Vipi bro?
Niko freshi.
Kwa majina?
Naitwa Patrick Andambi. Na feel poa kuonana na nyinyi. So much great time to have you. You guys are so much good. Mi niko hapa, niko hustle. Na feel like condition niko so much. Ni 2023. Kila mtu anaelewa, hakuna kucomplain. Kila mtu ako na target na goal ya maisha. Despite ground yenye uko ndani, lakini ile tu una aim for the best, itakam on to you siku moja. Wanasema scroll and ujue kitu itafanyika. So mi na stroll for the best, life imenifikisha hapa.
Na tukikuuliza Andambi, hii kazi ya nduthi naweza kuwa ulianza lini na ulifikiriaje ukasema acha mimi nianze kazi ya nduthi?
Hii kazi ya nduthi nimeanza mwaka uliopita 2022 kwa sababu changamoto ni mingi ya maisha, na kuwa changamoto mingi ya maisha lazima pia we mwenyewe kama mwanaume lazima ujikaze, si ndio? So inabidi changamoto ya maisha ilinifikisha place nilifika 2022, nikaona life bila ukikaa sema unaongojea vitu vizuri vikutokezee, man, utaongoja tu sana. Lakini unajituma kwa kile kitu unaiona iko so much yenye unaweza achieve mabest mapema, si ndio? So mimi nilifika 2022, nilikuwa kwa job yangu ikakatika, na nilikuwa na idea ya kuride bike. Nikaona kwa sababu I'm self dependent, nikaona manze hakuna mtu anaweza kunipelea mkate yangu ya kila siku kwa meza nisipojitoa. So ilibidi tu nimejitoa kwa sababu mwanasema life ni individual, na vile life individual lazima upanic, lazima upush tu kuona life yako ina move to the best situation. So mi ilibidi tu nimebaki, nimechoose boda boda because maybe watu wanaongeleanga boda boda vibaya, but secretly ni kuambie pale penye kuna ubaya bado kuna uzuri. So ukipata ule mtu mwenye anasema oh, situation ya boda ni mbaya, kuelewa kwamba situation ya boda ni mbaya kulingana na venye huyo mtu umemkuta akiwa kwa ubaya gani.
Na je, hii pikipiki, hii nduthi yenye uko nayo ni yako ama ni kuna venye umeajiriwa na mtu kila fika jioni unampatia kafungu?
Tuseme hivi pikipiki ni ya mtajiri kwa sababu ikifika place unataka kitu chako lazima utaem penye ule mtu mwenye ako nayo ndiye akusaidie upate ya. Sasa hili ni gogo ambalo ni mimi nalipiga mbele kusongesha hivi nipate gogo langu, kwa sababu hii jarida ni ya kwamba ukitaka kuwa na yako lazima utatafuta ule mtu mwenye ako nayo kwanza ndipo akupatie uweze kupata lako. Hivyo nimesema hivyo kwa sababu hakuna mtu mwenye amesema ati oh, nimejisimamia kutoka mwanzo mpaka akuwe na ule mtu wa kumshika mkono. So imenifika nimemshika mkono nipate ule tajiri kwanza wa kuniajiri. Wakuniajiri, wakiniajiri hivi ndio mimi nipate changu pia, yeye apate chake. Love situation.
Na tuseme in case mimi nataka ninunue nduthi hii mtaa, nitakuwa na expect kwa mtu mwenye nitakuwa nimeajiri kwa siku huwa ka percent inakuanga tuseme how much?
Oh, kwa sahi, kwa namna hii sahi tunavyosema kwa percentage lazima ukuwe unafika 300. Percentage ni ya 300 kwa sababu hivyo hivyo kila mtu anaweza achieve that 300. Kufika upate ile yenye mtu anataka kuambia tu nduthi imefika 500, lazima ikuwe ni yako kwa sababu hizo vingi vimekuja kwa mkopo na vingi vinatoka kwa mkopo. So tumeweka ile moderate amount, like hata wewe ukiendaje, kama wewe ni mtu mwenye unataka kubangaiza unafika kwa 300. Sio ati ya chini ya 300 ama juu ya 300.
Na tuseme probably tuseme wale customers zako huwa unawapata vipi stage, ama kuna wengine umeweka pale mwisho wa mwezi wanakupigia tu simu akiwa ndani ya nyumba kwambia bro, njoo unichukue kwa nini kwa nyumba?
So inafanyika hivi kwa sababu kuna ule mtu Mungu amepanga riziki yake. Kuna ule mtu amepewa leo baskeli, ama leo kuna mtu amepewa pikipiki aendeshe leo, ikaonekana kwamba nia ana pa kusimamia, ana mtu wa kumpigia simu, ana mtu wa kumwambia oh, leo nikuje nichukie. Yani ni riziki tu, yani ukuje upate moja siku moja uende nyumbani, bado unaomba Mola. Na kuna ule mtu ambaye ako na riziki anapigiwa tu simu, yani connection inaitwa connection, uko na link, mtu anakupiga link nikujie, mtu anakwambia nipelekee mahali fulani. So ukiwa wewe ni dereva pia lazima ujukumike kama venye wewe ni dereva. Lakini sio hivyo ati ya kwamba ati mtu akwambia ati leo umepewa gari wasema leo utapata wateja. Hapana, lazima pia wewe lugha yako ikuwe ya kuvutia mteja, ndipo mteja akujie. Lazima uwe uko na lugha kumwambia mteja ndio niko na gari, lakini inahitaji msafiri. Na ujue msafiri ni yule siku zote ako wapi? Bandarini. Bandarini kwetu huku bandarini tunasema ni stage. Penye utapata mtu wa kukuambia aje, leo nataka unifikishe mahali fulani, niko na pesa fulani. Hivyo ndio hivyo tu bodaboda na usafi ni hali ya mtu mwenyewe mbinafsi.
Hiyo
Wewe mwenyewe unajichukuaje? Unajihisije? Wewe mwenyewe uko bora ama hali yako imedhofika paka kwamba huwezi fanya usafi? Wasikia? Ukipata pale ambapo mtu hajiwezi hata kunena paka pia mwili wake mwenyewe, sasa ataambia ule mwingine nini kuhusu mwili? So inabidi wewe mwenyewe kwanza ujitie kwanza ndani, uambie kwanza mimi napenda usafi kwa sababu mimi chombo changu ni kisafi. Chombo changu hakina matatizo, hakina itilafu. Nataka tu tusafiri salama, nikufikishe salama, unipe changu na mimi nikupe chako. Ndivyo hivyo.
Kuna baadhi ya maneno husemwa, watu wako waoga sana. Kuna mtu labda yuko mjini amewacha mke wake nyumbani, ama kuna baadhi pia wanaume wanaishi na wake zao manyumbani.
Okay.
Alafu kuna ule msemo bodaboda, bodaboda imekuwa tishio sana. Bodaboda wanaharibu ndoa za watu, bodaboda wanaharibu watoto wa shule wenye hawajamaliza shule. Je, kwa huo msemo ama kwa hayo maneno una ni mtazamo upi?
Kwa mtazamo wangu kuhusu bodaboda anaharibu, bodaboda anaharibu kwa sababu hapo chanzo kikuu cha maneno haya ni kuharibu, si ndio? Na hivyo basi ukisikia mwana bodaboda anaharibu, yanza na wewe mwenyewe umebebwa, una mawazo ipi kuhusu huyu mtu anakubeba? Huyu mtu hawezi kwanza kwambia leo mimi nimeoti natakutaka, nimekuona leo, nimesikupendwa ama nimekubeba kwa sababu una nauli ama ni hapana. Anza niambie mtu nisaidie kama wewe unataka usaidizi. Ndipo huyu mtu asiana hata na neno lolote lile, anataka akusaidie kwa sababu ana jukumu la kukusaidia. So bodaboda kuambiwa ati bodaboda iliko chafu ama mazingira ya bodaboda, kwanza wewe abiria jichukue kwanza. Huyu ni mtu ana hisia, anataka kusema kama wewe. Lakini sasa ukipata bodaboda imechafuliwa jina, ni wale ambao watu ambao wakae kwa bodaboda, ni wale watu ambao ni watu wasafiri. Leo wapo hapa, kesho hawako hapa, sivyo kweli? Na kama ndivyo watu wanasema bodaboda imeharibiwa jina, basi kweli bodaboda iliharibiwa jina kwa watu ambao si wenye kuendesha. Lakini ule mtu ambaye ako na jukumu, unajua jukumu ni la kufanya ufanye kitu ambacho ni cha kuzidisha, si za kufungusha, ni za kuzidisha. So hivi leo tuwasema bodaboda ni mbaya, bodaboda ni mbaya aje, na inakusaidia kufika nyumbani, inakusaidia mapenzi yako yani yatimie haraka kupita mapenzi yako yarudishe nyuma. So sisi tuwasema aje, bodaboda, watu wa bodaboda wako na lengo lao moja, kama asilolipata lile ambalo ameazimia, ako na lingi la kupata.
Sijui kama ulinifahamu pale. Kuna venye wanasema unaharibu ndoa ya tuseme ya watu, wanapata mabibi za watu, watoto wa shule wanaharibiwa na wanabodaboda. Hilo ndo nilikuwa nataka uniambie, una mtazamo upi? Je, umeipitia ama kuna baadhi ya marafiki zako wameipitia hayo kuharibu ndoa za watu, ama ni je ni wale wanawake ndo wanafanya bodaboda iharibiwe jina? Mtazamo wako ni upi?
Mtazamo wangu kuangalia kuhusu hii swali la wanabodaboda kuharibu ndoa na kufanya maisha ya watu wengine kuwa kuharibika. Kwanza tuangalie kwanza kwa wanafunzi. Huyu ni mwanafunzi ambaye anatoka shule ama huyu ni mwanafunzi ambaye anarejea shuleni. Huyu mwanafunzi ako na kitu moja, Amepewa pocket money, sisi wasema pocket money, lakini amepewa ile pesa ya matumizi ya kutumia, lakini leo ametaka kubania hizo pesa, eh? Lakini anapata huyo mtu wa bodaboda anapenda, anamwambia nimekupenda vile venye ulipo, sasa mimi nitakupeleka kulingana venye unataka, si ndio? Lakini ukimwambia huyu mtu ni manake, nimesema mara ya kwanza, huyu mtu ukimwambia nataka unipeleke mahali fulani, niko na nauli ya kunipeleka pale, huyu mtu atachukua hatua yote kuambia tu anakupenda vile. Hii manake hii ni kazi. Hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa sababu ukiangalia senti ambazo zinapatikana huku unakuta mtu amesomesha mwana, mtu anasomesha mwana akipeleka hii kazi. Lakini unajua palipo na riziki bado pakosi changamoto. Unasikia changamoto ni mingi katika hii kazi, kwa sababu hii kazi ni wengi wanafanya, ukuwa umesoma ukuwa hujasoma. So inalingana na kipaza chako, unapataje hii sauti ya kazi. Sasa sisi tunajukua kama watu wa bodaboda, wengi wanawake, wengi wameoleka, wengi maisha imewapeleka paka wanasikia wacha nikae hapa kwa sababu sina lingine la kufanya lile bali kusukuma gari. Bora gurudumu la maisha lifanya lisonge. Lakini sasa tuwasema hivi, kama wana bodaboda sisi ambao tumejichagua kwamba tuna lengo la maisha, lengo la kufaulu, sisi ambao unajua katikati ya wengi lazima kuna ule mmoja mawili atasema hapana, hili swala lazima tulijadili. Sasa sisi tumejadili ya kwamba tumesema hivi, yule mwana bodaboda ambaye anaishi kwamba hajafika umri wa kuchagua maisha, kuishi maisha yake, akipatikana ako na chanzo cha kuleta ubaya kwa kazi, sisi kama wana bodaboda tuwajitwika msalaba wa kumwambia aje, nenda ukapumzikie kwengine, licha ya kutuchafulia jina. Sisi bado tutasonga mbele. Tunahitaji msaada wa kuinuliwa, hatuhitaji msaada wa kurudishwa nyuma. Hivyo tu.
Unaweza ambia nini tuseme serikali ama tuseme serikali kuhusu hii kazi yenu ya bodaboda? Mahali epi penye wanaweza legeza misimamo ama mahali epi wanaweza at least inua misimamo ndo at least muwe mna jivinjara mnajienjoy kwenye hii kazi yenu ya bodaboda?
Kwangu kwa serikali ni moja tu hili nitasema hili. Serikali ni usalama na serikali ndio taifa letu. Sisi tukiwa kwenye serikali tuimaji tuwataka tuwe na ile usalama wa kusema aje tumelindwa pia sisi. Tusionekane kwamba ni sisi tu ambao tunaleta uhalifu na uofu katika serikali ya tunayoishi ndani. Unajua kwamba serikali ndio ikuwe serikali mzuri, lazima tukuwe na ushirika. Serikali ikuwa ni serikali ambalo liko na ushirika, tuwapanda kuwa kwamba serikali, mimi nitajali mali ya serikali na serikali itanijali na mali yangu. So sisi kwa serikali ama mimi kama mwana bodaboda kwa serikali nitahisi kwamba uzuri wa kutawaliwa na serikali ambayo inajali mwananchi ule mchini, ule mwananchi ambaye ako chini. Anasema ako in a hustle ground. In a hustle ground to mean that whenever he does or whatever he does, it doesn't belong for him only, it belongs for the nation. It works for the nation. For the nation to be grown, it needs people. People with different kind of virtue, the positive virtue that to live. So sisi kama wana bodaboda tumejitenga kuitenga kwamba tunahitaji kuinuliwa na serikali yetu kuu, kwa sababu sisi wenyewe tuna familia ambayo inatukimu na familia ambayo inatuhitaji. Sasa ukija familia ambayo inakuhitaji, lazima utakuwa na usalama. Utahitaji usalama wa kulinda mji, utahitaji usalama wa kulinda nchi pia, kwa sababu popote utatembea pale unahitaji kuwa na ile uhuru wa kusema na kunena kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, sisemi. Si ndivyo? Sasa hivi tunahitaji serikali tusaidie kuinua usalama wetu, kwamba vijana wamejitokeza, vijana wenye nia tofauti, si ati wa kujiendeleza tu, ila tu wanataka kuharibu. Sasa tunataka serikali kama sisi wana bodaboda, serikali isiregeze kamba kusema ati ya kwamba oh, watu wako salama. Lazima uchunguzi na upelelezi ufanye kazi, ndipose tuweze tufike tu malengo, watu wafikie malengo wao. Kama ni mzazi afikie lengo lake la kumwelimisha mwana, kama ni kijana ambaye anatamani kujikuza afikie lengo la kujikuza pia, yeye akawe asiwe bure kwa jamii, bali awe mtu wenye bidii kwa jamii, si ndio? Hivyo basi tunasema serikali kama inaposikia sauti ya mwananchi wa kawaida isilegeze kamba kwa kuangalia masuala yanayotuhusu sisi wenyewe. Iangalie suala ambalo linasemaje, jenga jamii, jenga nchi. Kwa sababu ukijenga nchi kwenye misingi yenye inafaa, Wananchi wataishi salama. Wasipunguze, wasilegeze, kwa sababu kamba ukilegeza kamba nao wenye wanakuja nyuma watapata njia rahisi sana ya kuruka hiyo kamba. Lakini ukikaza kamba kwa misharti na mielekeo ambayo iko sawa, watu watainuliwa, watu watafuata ambacho ni chao.
Unaweza waelezea nini? Kwa sababu mimi naona bado wewe ni kijana, bado wewe ni kijana, kijana mchanga. Unaweza elezea nini wale vijana wenye wako huko nje, wenye wanaitazama hii stuff? Vijana wenye wanatazama hii stuff na hawapendi kujituma, bali kazi yao tu nama ni maneno yao tu ni kusema serikali saidia, serikali saidia.
Nikwambie ndugu Victor kwamba serikali ambayo tunaishi nayo sasa sio serikali ambayo ni ya kale. Serikali ambayo ni ya sasa sasa hivi inahitaji kijana ambaye ana maono. Ukiwa na maono kama kijana utapata ambacho ni chako. Kila unasema maono yanaweza sinzia kuja, lakini hajachelewa, yatakuja bado, yatakufikia kwa sababu una lengo, una maono ya kufanikiwa. Na kama una maono ya kufanikiwa, maisha yako yamekuwa ni maisha ya shida, maisha yako yamekuwa ni maisha ya panda shuka, uinuliwi, hauni mtu akupatia msaada. Sio wote wale wote ambao wanakuona wana ubaya na wewe. Songea karibu, paza sauti. Kijana ni kupaza sauti. Sauti lazima isikike, ujue kwamba kuna shida ama kuna eneo fulani ambayo kiatu kimekufinya, unahitaji mtu wa kukufungua kile kamba akazue kamba kionekana ya kwamba unaishi salama. Lakini ukiwa kijana ambao una maono, kwanza kitu ya kwanza msingi ni maono, unaelekea wapi? Ni nani hata mtu wale anakuja kushika mkono, atakushikaje mkono? Atakushika mkono ukiwa umechechemea ama atakushika mkono kama bado unataka kusongezwa? Eh? Sasa ukiwa kijana, katika mimi ulimwengu wangu wa ujana, nahisi kwamba kijana ni ule mtu ambaye ako na maono, amebeba maono. Wasikia? Maono haibebi tu na mtu ule ambaye amekuwa amezembea. Maono anabeba ule mtu mwenye ambaye ako na utu wa kufanya kitu. Unasikia? Ukiwa na utu wa kufanya kitu, ndipo hivyo mtu anaweza kuona, hey, leo huyu jamaa amelemewa, lakini sio juhudi lake yeye kulemewa. Wacha nimsongeshe pale ambapo anahitaji. Kwa kweli.
Asante sana guys, if you've not subscribed to the channel manze, I'm please najaribu kukuomba endelea kusubscribe kwenye Dan K Media and Van TV Media. Tulikuwa Hustle Mtaani and let us meet in the next video. Bye bye.